La watoto kufanyishwa kazi kaunti ya Nairobi, akieleza kuwa hili ni tishio kubwa kwa elimu jijini na ni swala linalochangia matokeo duni kwenye mtihani wa kitaifa. Sasa waziri ameamrisha maafisa wa elimu wa kaunti kuunda jopo kazi na kutathmini hali hii kwa kina. Jopo litakaloongozwa na Margaret Lesuuda, msimamizi mkuu wa elimu kaunti ya Nairobi. Uundaji wa jopo hili aidha utasaidia kutambua shule za umma ambazo bado hazijasajiliwa. Aidha, naye Gavana Johnson Sakaja akizungumza kwenye hafla sawia ya kutathmini hali ya elimu katika taasisi ya elimu maalum Kise mtaani Kasarani, amelalamikia unyakuzi wa ardhi ya umma akifichua kuwa ndiyo sababu kuu ya upungufu wa ujenzi wa shule za umma. Kulingana na takwimu, idadi ya shule za binafsi kaunti ya Nairobi zimeongezeka maradufu zikisajili asilimia 71.
71% of our children who deserve, because this is a fundamental constitutional right. They are not benefiting out of this. How do we come together to make sure that we remedy this? Because we are dealing with a crisis. And when you are dealing with a crisis, it requires extraordinary measures in order for you to be able to sort out the problem. Let us not pretend that all is well in Nairobi. All is not well. So we are saying, how can it be that we make as many as possible of our children to be able to benefit out of the money, the capitation that the government gives each and every child in Nairobi? Government, as you are aware, for the first time in the history of this country, this time round, we were able to employ 56,750 teachers from junior school, primary, and all the way to secondary. This particular year, we are also going to employ another 20,000. Again, the Nairobi child is